VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa VibrationsTV. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimezungukia mazingira ya location ambapo Vibration Music wanafanya kazi wanaachia official video ya Supu huku wakiwa na director Tolo bana. Na hapa kuna mdada ambaye nimekutana naye, nimemkuta dada mmoja tu ambaye yupo kwenye location ya Supu. Nitakwenda kupiga naye maswali nijue nini kinaendelea upande wake na ilikuwaje mpaka awe hapa mazingira ya location ambapo Vibration Music wanafanya official video ya ngoma yao ya Supu. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kusema, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Dibwai. Dada, inakuwaje?
Poa.
Mambo yanasemaje?
Yako poa.
Siwe mzuri, unavutia mwenyewe.
Asante.
Si wakumita nani vile alimaarufu?
Shanti.
Chance.
Shanti.
Shanti. Yaani Shani kifupi.
Mm.
Au sio bana? Asa Shani, mimi ningetamani kujua ni kitu gani ambacho kilikufanya hadi uwe hapa na connection gani ambayo ilikusababisha hadi Shani ukafika mahali hapa, kwa sababu bila connection sidhani kama tunaweza kuishi.
Ah, mimi hapa nimekuja tu kufanya kazi.
Kuja kufanya kazi. Vipi, pengine labda teki ambayo ulitakiwa uichukue ushachukua ama bado?
Bado.
Bado. Ndio unakwenda sasa kuichukua. Vipi, tukitamani kujua ni kitu gani ambacho utakwenda kukifanya ambacho itakuwa ni special special kwa ajili ya Vibration tu.
Subiria mtaonea mtandaoni.
Sio na mtandao.
Yeah.
Au sio bana?
Mm.
Asa mimi ningetamani kujua Shani, ni kitu gani ambacho unakipendelea zaidi ukiwa mazingira ya location, namaanisha vitu ambavyo unapenda kuzingatia ukiwa mazingira ya location.
Ah, kupendeza tu.
Yes.
Yeah.
Na hapo bado hujapigilia mapigo ya location.
Ya bado.
Yaani hapo bado ni wewe tu, hujapiga makeup nini, hujafanya chochote.
Na hamna, mimi makeup sipigi.
Makeup upige kwa sababu wewe mwenyewe mzuri mwenyewe.
Mimi rangi yangu yenyewe naiamini.
Makeup yenyewe ni ya muda. Ningetamani kujua Shani, tarehe 14 za mwezi wa pili ni kitu gani ambacho utakwenda ukifanya ambacho kitashangaza ulimwengu, na maanisha upande wa mahusiano.
Mahusiano?
Ya, namaanisha sisikia wapenda nao, upande wako itakuwaje?
Mimi kuhusu mahusiano hapana.
Mahusiano hapa.
Mm.
Vipi, jimbo liko wazi ama vipi?
Hata likiwa wazi ila halihitaji mtu.
Lipo wazi? Unajua mimi mpaka hapo nashindwa kuelewa. Jimbo liko wazi ama tayari una mtu wako lakini hautaki kutoka?
Eh, nishakwambia lipo wazi ila halihitaji mtu.
Lipo wazi lakini halihitaji.
Eh, yaani tabaki kuwa tu hivyo hivyo.
Kivipi labda?
Eh, ndo maamuzi yangu tu.
Ya, labda yale mahitaji yako huwa unayamaliza mwenyewe ama vipi? Mpaka hapo nashindwa kuelewa.
Mahitaji gani sijakuelewa?
Inamaanisha mahitaji yale, labda unaweza kuwa unahitaji kitu fulani kutoka kwa mwanaume, si unaelewa, like unahitaji 1 2 3, na hisi hadi hapo umenielewa.
Ya, nimemaliza mwenyewe.
Unamaliza mwenyewe.
Mm.
Harmonize alivyoimba raha jipe mwenyewe. Hapa nadhani hapa imefika. Upande wa Shani Baby Star, upande wa akiwa kama video vixen. Ase, ni kitu gani ambacho unapenda sana ukifanya ambacho ni cha pekee yako tu?
Hapo sijui nikwambie nini. Sasa kwa mfano hii ni kazi ya watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia eti kitu cha peke yangu, yani hapo sijakuelewa.
Ina maana labda ubunifu wako uko vipi labda kwenye upande wa kazi?
Eh, yani mimi ninachokizingatiaga tu kwa upande wangu, yani hata tuwe 100. Yani nipendeze tu basi.
Upendezi kwa zidi wengine.
Eh.
Si. Na kwa haraka haraka wewe unavaa vitu vya gharama kama kiasi gani hivi?
Mm. Aha, mimi sipendi kuongopa. Yaani mwanzo kabisa ni 35 kupandisha.
Hicho ni kiatu tu.
Ya, ila hata vya 10,000 navaa, ila sana sana 35 kupandisha.
Na tena.
Eh.
Hivi mara mwisho kuvaa kiatu cha shilingi 5,000 ilikuwa ni lini?
Ah, sikumbuki.
Kumbuki.
Mm.
Yaani mwanzo wako ni 35,000, ukipungua sana cha kushindie ni 10,000.
Mm.
Au sio bana?
Ndiyo.
Sasa ni video vixen gani mwingine ambao labda uaga anafanya vitu ambavyo vinakuvutia au unataka uwe kama yeye, au video vixen ambao unataka ujifananishe naye labda?
Mm. Sijaona mkambini.
Hujaona.
Mm.
Vipi kuhusiana na wao wengine ambao tuko nao hapa kwetu?
Ya, wako poa kwa upande wao ila kwa upande wangu hamna sidhani.
Kwa upande wako wagusi. Au sio bana?
Mm. Mm.
Una neno gani la kuambia watu ambao walisema kwamba haustahili na haufai kwenye haya mazingira au kwenye hizi kazi uache, labda una muonekano like vitu kama hivyo?
Ah, mi sijali, wao waendelee tu kuongea kwa sababu ile kuniongelea wao yani ndo wananiongeza, yani niseme ni brand yani.
Ongezea brand.
Eh, kwa sababu mimi napenda sana watu wa kuniongelea vibaya, uniongelee vibaya, uniongelee vizuri, I don't care, yani mimi sijali.
I don't care.
Yeah.
Wewe hujali.
Yaani sijali.
Au sio bana? Alafu nimeona kama vile kuna tattoo upande wako wa kulia hapo kwenye bega, vipi imekaaje hiyo?
Yeah, ni jina langu tu hili mbona.
Jina lako.
Mm.
Wewe uliona majina yote, jina ambalo linastahili kukaa kwenye bega lako ni jina lako.
Jina langu kwani weke jina la nani mwingine?
Unajua mimi sio Shilawadu, lakini ni moja kati ya majukumu yangu ya kazi. Ikiwa kuna nafasi au kuna namna ya kuuliza swali, ni mimi naweza nikauliza. Vipi, labda kipindi cha nyuma ulikuwa kwenye mahusiano na nani, labda like shemeji yetu ambaye alikuwa ni wa kipindi cha kwamba tunajua sasa hivi upo single.
Ah, hiyo ni siri yangu mwenyewe sasa.
Siri yako mwenyewe. Hivi kwa nini unashindwa kuweka vitu vingine public tu ili watu wengine tuelewe ambao hatuelewi?
Hamna, haiwezekani.
Hamna vitu kama hivyo. Au sio bana?
Ndio hivyo. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hizo ni siri zangu mwenyewe.
Siri zako. Vipi hivi ukipewa tu kwa mfano kati ya Balenciaga na Shoba Shoba, ni mtu gani ambaye unaweza kutoka naye? Upewe nafasi kwamba utoke na mmoja, utoke naye Valentine Day, unaweza kutoka na nani?
Siwezi toka na yeyote ule, nitatoka mwenyewe.
Kutoka mwenyewe. Asi unaonekana unapenda sana maisha ya usingo. Labda ni kitu gani ambacho au ni tukio gani ambalo leo kupigwa na wanaume mpaka unaamua tu kuwakataa wanaume wote?
Ah, siwezi kuiongelea hapa.
Huwezi kuliongelea. Kwa hiyo maana hamna tukio lolote ambalo leo kupigwa labda kwenye maisha yako, kwenye mahusiano like.
Ya, siwezi. Lipo, na ndio maana nimekataa kuishi na wanaume.
Basi hilo tukio ndo tunatamani kulijua ambalo linasababisha wanaume wote waonekane ni mbwa.
Cha umbea. Huo ni umbea huo.
Unajua ni moja kati ya sehemu yangu ya kazi, ndio maana nasema ili wanaotutazama waelewe nini kinaendelea upande wa Shani bwana. Hamna.
Mimi sitaki waelewe.
Unajua kwa uzuri wako mtu ukisema kwamba upo single hata mimi nashindwa kuelewa na nashindwa kuamini. Lazima tu kuna namna moja ama namna nyingine ambayo labda umepitia kwenye maisha yako.
Wewe amini tu hivyo hivyo.
Tuamini hivyo. Basi maliza neno moja ambalo labda unaweza kulifanya siku ya Valentine Day ambayo ni tarehe 14 za mwezi wa pili.
Ah, mimi sijajua. Yaani tu hapa mimi namuomba tu kwanza Mungu anifikishe salama.
Basi waambie ma ex zako
Nawaambia nini sasa?
neno moja tu.
Sina hata neno la kuambia kwa sababu nitakuwa tunajipotezea muda mwenyewe.
Vipi, umewamisi ma ex ama vipi?
Siwezi nikamisi ex, ni misi ili weje?
Huwezi kuwamisi ex. Eh?
Ni misi ili weje?
Umemisi ili labda unamisi.
Yaani nikishaachana tu na mtu, yaani hata sura yake waga sikumbuki. Na namba yake pale kama nitaisave na mama kumbusho, kama nitaisave nani, kama nitaamua kufuta ni mimi tu.
Like labda yani huwezi kumisi ex.
Ila kumisi siwezi.
Kwa lipi labda pengine labda ex alikuzingua labda kwenye maisha yako?
Amna, siwezi tu.
Huwezi. From nowhere tu huwezi kumisi.
Yaani siwezi.
Mimi nitegemea ndio utakuwa na miss vitu ambavyo labda alikuwa anakufanyia ambavyo ilikuwa ni special for you.
Tu na mtu nasahau kabisa. Ya amenifanyia nini, alifanyia nini, yani nasahau kila kitu kwenye maisha yangu.
Unamfuta kabisa kwenye.
Nafuta hadi kwenye akili yangu nafuta.
I see. Asante sana kwa muda wako. Sema nilikuwa na Shani, moja kati ya madada ambao anafanya poa kwenye game, na nimepiga naye mastori na ametuambia mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano yake ya awali na mahusiano yake sasa hivi. Ni wazi kwamba yupo single kama unatafuta kutoka naye siku ya Valentine Day, mfuate huyo hapa, muongee naye, unajua kila kitu ni mazungumzo bwana. Alafu amedai kwamba maex zake hawatamani na hawezi kurudiana na ex. Sasa hivi mwaka huu hapa ameanza kipishi, ameanza kibabe, ameanza akiwa single. Au sio bwana? Kwenye mic ni GKG Professional wa Gasco Sey. Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Divine, na sina mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.